Hawaiti bodaboda tena, wanaitwa maafisa usafirishaji. Niko nao hapa moja kwa moja kuzungumza nao kuhusiana na changamoto ambazo zipo hapa katika kituo hiki cha daladala cha Mnada Mpya. Kwao imekuwa ni fursa kwa kiasi gani? Imewapa fursa inavyostahili? Nianze kuzungumza hapa na baadhi ya madereva bodaboda ama maafisa usafirishaji hapa. Kaka, habari yako?
Yes, salama.
Naitwa nani?
Naitwa Uziel Bartolomeo Harari.
Bila shaka wewe ni afisa usafirishaji kwa sasa.
Sawa sawa.
Na tunaangazia kuhusiana na uwepo wa kituo hiki, kwani imetoa fursa kwa kiasi gani?
Kweli inasaidia kwa sababu sisi ni afisa usafirishaji kama bodaboda. Kweli kuna hatua tunapiga. Ila watu wengine bodaboda wanaichukulia kama sisi kama wahuni, ila si kweli.
Ni kazi kama kazi nyingine.
Kama kazi nyingine. Yeah.
Hasa katika kituo hiki cha Mnada Mpya hapa, ninyi kama maafisa usafirishaji, kuna changamoto yote ambayo mnaipata mkiwa hapa?
Sahihi tunaipata changamoto. Cha kwanza, mabasi mwanzo yalikuwa yanaingia. Sasa hivi ukiangalia mabasi wanashushia pembeni. Yaani pembeni ya barabara, hawaingii ndani. Hatujajua kwamba shida ni nini.
Na hii inawanyima fursa.
Inatunyima Sahihi.
Fursa ya kupata abiria. Lakini hawajasema nini sababu ambayo imepelekea
Hatujui, hatuwezi tukajua.
Lakini awali ilikuwaje?
Awali walikuwa wanaingia tu. Ilikuwa hamna shida yoyote.
Walikuwa wanashushia ndani hapa.
Walikuwa wanashushia ndani. Na tulikuwa tunapata riziki nzuri tu.
Mbali na shughuli ya usafirishaji ambayo mnaifanyia hapa, mazingira ya kituo hiki cha daladala hapa cha Mnada Mpya, unaridhishwa na hali ya mazingira ya hapa?
Hapana, siridhishwi nayo. Kwa sababu ukiangalia wewe mwenyewe, angalia mashimo mashimo, yani hawaji kutengeneza. Ile wangeweka kwamba stendi ikawa nzuri, wakaweka wakamwaga vifusi. Hilo swala linaweza likalizisha. Na basi zinaweza inawezekana ikawa shida ndio hilo. Ili sasa tujui kwamba shida nini.
Okay, inawezekana shida ikawa ni kwa sababu ya matuta hapa. Bila shaka. Tukiangazia kipindi cha mvua inakuwaje?
Hali inakuwa mbaya sana. Hapa maji yanajaa. Yanapita unadhani unaweza kama korongo hiyo.
Okay, sawa. Bila shaka mamlaka husika zina wajibu wa kuboresha.
Wana wajibu huo.
Sawa. Mtazamaji, maafisa usafirishaji hao, niko na kaka mwingine naye ni afisa usafirishaji hapa. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Kennedy Usimlokozi.
Biashara inaendaje lakini hapa?
Kiukweli biashara hapa toka magari yamehamishwa yaliyokuwa yanapakia abiria kwenda Bai, toka yamehamishwa akapelekwa kule stendi ya Machinga mjini, pamekuwa pagumu kidogo hizi.
Kwa hiyo hapa daladala ambazo zipo ni zipi?
Daladala zilizoko hapa ni mabasi yanayopakia abiria wanaoenda Manyoni.
Manyoni peke yake?
Manyoni peke yake.
Na zile za Sabasaba basi.
Magari yaliyobaki yote ya wapi Kongogo, Chimendeli yote wamehamisha wamepeleka kule mjini. Kwa hiyo changamoto bwana ndio hivyo. Kipato sasa hivi kimepungua tofauti kama zamani tulipokuwa tunapata kipato.
Okay. Inawaathiri.
Hii inatuathiri kweli kweli, tunatamani hata wengine tuhame twende hata vijiwe vingine. Bwana.
Mbali na biashara hii ya usafirishaji, nyinyi maafisa usafirishaji hapa, changamoto ya kituo hiki cha daladala ipoje hapa?
Changamoto ya kituo cha hii stendi ni kwamba kama alivyosema mwenzangu, daladala inatakiwa zingie ndani kwa kweli, kuishia huko barabarani da pia inatupa changamoto kidogo.
Okay.
Bwana.
Shukran sana. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, niko hapa nazungumza na maafisa usafirishaji ama madereva bodaboda kwa jina ambalo tumezoea kuwaita hivyo, lakini kitaaluma ama jina sahihi ni maafisa usafirishaji, si ndio?
Ndio.
Sawa, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Baraka Rugazama.
Okay, wewe ni afisa usafirishaji hapa eh?
Ndio, ni afisa usafirishaji hapa.
Sawa. Tunazungumzia kuhusiana na changamoto za hapa. Hali ipoje kwa sasa hivi kulinganisha na kipindi cha nyuma hapa?
Kwa kweli changamoto za hapa imekuwa changamoto kubwa sana. Kipindi cha nyuma kwa kweli changamoto yake ilikuwa ni ndogo, kwa sababu vyombo vya moto hususan magari yalikuwa yanapaki hapa stendi. Kwa hiyo yalikuwa yanatufanya tuishi kwa amani, kwa furaha, tukiwa na kipato kizuri, kwa sababu abiria walikuwa wanakuja, wakishafika hapa wanaochukua daladala, wanaopanda bodaboda, wanaopanda bajaji. Kwa hiyo riziki ilikuwa inagawanywa kwa mafungu yake. Kwa kweli kila mmoja alikuwa na enjoy kuishi ndani ya stendi hii.
Lakini sasa hivi mabasi ambayo yanapita hapa ama gari ambazo zinapita hapa ni zipi?
Kiuhalisia kama sasa hivi magari yote yanayoenda mikoa Tabora, Mwanza, Kigoma, Shinyanga hata Geita yanapita hapa saa 12. Lakini hata wakati wa kurudi kupita wakati zinaenda zinapitia abiria ni wengi sana asubuhi, lakini wakati wa kurudi haziingii hata ndani.
Badala yake zinashushia barabarani. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana, kwa sababu abiria tunaishia kuwaona tu ile alfajiri, na alfajiri ile wanapanda wanakuja na magari ya kwao. Kwa hiyo hatunufaki nao.
Ninyi ambao abiria ambao mnawategemea hapa ni kutoka wapi?
Kwa kweli abiria tunaowategemea hapa ni wale wanaotoka kwa mfano Bai, Manyoni na vijiji vya jirani, Kigwe, Kimendeli, Nkurugano, Mzogole, Chididimo, Noli ambao ni machimbo huko, na pamoja na Zuzu.
Wanaokuja hapa ndio mnawasafirisha.
Ndio wanaokuja hapa na tunawasafirisha.
Okay, sawa. Asante sana.
Asante.
Haya, niendelee kuzungumza hapa mtazamaji. Nimekutana hapa na kaka mwingine na yeye pia ni afisa usafirishaji. Kaka, habari yako?
Salama kabisa.
Tumezisikia changamoto ambazo zimezungumzwa hapa na wengine hapa. Hivi kwa siku unaweza usipate abiria kabisa?
Kwa siku inategemea, unaweza ukaanza asubuhi mpaka inafika jioni saa 10, saa 11 una shilingi 7,000, 5,000, wakati hata haikizi kimahitaji yani. Yani kikweli inatuumiza sana kwa hali hii.
Na pale bosi unakuta anahitaji hela na yeye kwa zile pikipiki ambazo zimekodishwa zile.
Sahihi, maana ukiangalia 90% watu wengi mikataba ya pikipiki tunayo. Na ukiangalia sometime inapofika jioni muda wa kupeleka hesabu unakuta hesabu haijafika, hali ya kula bado nyumbani panahitajika, bado una familia, watoto wanatakiwa wale wafanyeje, waende shule. Sasa unajikuta hela tunayoipata haikizi mahitaji. Tunahitaji hii stendi itengenezwe na irekebishwe, na pia yani hata daladala ziwe zinaingia kwa wakati, basi yani ili na sisi tupate changamoto ya kufanyaje, ya kusafirisha. Sio tunakaa hivi kama watoto yatima hivi. Mama Samia tuangalie, yani atuone kabisa na ajue kama stendi hii ina watu.
Haya, niendelee kuzungumza hapa na braza mwingine hapa. Braza, unaitwa nani?
Kwa Cosmas Bartolomeo.
Tukizungumzia kwa changamoto zimetajwa nyingi hapa kwamba baada ya kituo hiki kuhamishwa hapa, mabasi kuzuiliwa kuingia ndani, imewaathiri ninyi kwa kiasi kikubwa. Hivi zipo changamoto nyingine ambazo mbali na hizo tukizungumza kama maafisa usafirishaji ambazo zinawakabili,
Changamoto zipo, hususan swala la ukamataji. Nao polisi kwetu hapa imekuwa ni changamoto.
wanawakamata mara kwa mara?
Yaani wanakamata mara kwa mara hata hivyo. Sema labda kwa sasa hivi ndio wamepunguza kidogo, lakini kipindi cha nyuma walikuwa wanakuja karibia kila siku. Sasa unajikuta leo umekamatwa umetoa hela, kesho tena unakamatwa unatoa hela. Inakuwa ni changamoto.
Makosa ni nini? Wanasema ni nini sababu?
Makosa ni mengi. Kuna muda mwingine unaweza ukafika tu unakamatwa, unaambiwa mara, yani vitu vingine unakuta hata havieleweki yani.
Haya, mtazamaji, ni maafisa usafirishaji hao ambao nimezungumza nao hapa. Kama nilivyokuambia hapo awali, katika kituo hiki kuna mkusanyiko wa watu mbalimbali. Wako maafisa usafirishaji hapa, lakini wako mamalishe, wako wakina mama ambao ni wafanyabiashara, lakini wapo naona pia hapa wa makonda na wakata tiketi, wote wako hapa. Tutaendelea kuzungumza nao. Hiki ni kipengele cha Mulika Mtazamaji. Mimi ni Tadei Tesha. Pia hapa kuna mamalishe hapa. Naingia hapa kwa mamalishe. Mama, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani mama?
Naitwa Adija.
Okay. Tunazungumzia kuhusiana na changamoto za hapa. Sasa hivi tunaona mabasi hayapiti hapa asubuhi, kwa mujibu wa watu ambao wamezungumza hapa, yanapita tu nyakati za hayapiti jioni, yanapita asubuhi tu, hayaingii ndani ya kituo, yanashushia kule nje. Lakini pia kuna daladala zimehama hapa. Kwani imekuwa ni changamoto ama ni fursa?
Changamoto sana, biashara hamna. Kwa mfano kama sasa hivi chakula ni bei kubwa sana. Utakuta mtu kashinda hapa hajauza, lakini anakuja anakwambia naomba chakula cha 1000. Na kati kipindi cha nyuma tulikuwa tunategemea wale wasafiri wanaotoka mbali. Anakuja mtu, chakula shilingi ngapi mama? 1500, 2000 inakuwa angalau. Lakini tunaoshinda nao hapa na wenyewe hawana kitu, lazima mtu alie. Ukija kuangalia umeuza chakula, sufuria limeisha, hela hamna. Tena bado unaweza hata ukaenda ukauza hata nguo yako, labda ukauza kitu chochote, tena ukaongezea mtaji.
Wanasema kwamba miundombinu ya hii stendi ni imesababisha. Unaizungumzaje miundombinu ya stendi hapa?
Yaani mimi ninachoomba serikali kama serikali iangalie yale magari yetu yaliyotoka hapa yarudishe, stendi yetu ikae vizuri.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Ni mamalishe huyo mtazamaji. Nizungumze na mwananchi mwingine wa mwisho kabla tuja kwenda kuzungumza na mwenyekiti ili aweze kutolea ufafanuzi kuhusiana na changamoto hizi ambazo ziko hapa. Wacha niendelee kuzungumza hapa na baadhi ya kina mama. Ni eneo hili pia lipo, wapo kina mama hapa. Nizungumze na mama hapa.
Biashara ni ngumu sasa hivi, wateja hakuna. Toka magari ilipotolewa kupelekwa stendi huko mjini, wateja hakuna.
Wewe wateja wako sana sana ni akina nani wa hapa?
Wapita njia tu.
Lakini sio abiria.
Sio abiria hapa.
Okay. Asubuhi na mapema ndio abiria huwa wanakuwa hapa wengi. Kwani imetoa fursa kwenye swala hili?
Kwa wateja ni jioni. Labda na mchana mchana watu wa karibu karibu waliojenga hapa ndo tunawapata.
Kwa hiyo ni vyema basi mabasi yangekuwa yanapita hapa nyakati za jioni.
Kwa ndio hata asubuhi wangerudisha magari hiyo kama zamani.
Yalikuwa yanapita asubuhi na jioni.
Hata ndio wangerudisha magari stendi hiyo hapa hapa, wateja tungepata, lakini sio sasa hivi. Sasa hivi biashara hamna.
Asante sana.
Haya, karibu.
Na habari za saizi?
Salama salama, habari ya kwako?
Salama tu mwenyekiti. Unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Amos Msoti.
Bwana Amos Msoki. Tumesikia Msoti. Okay. Tumesikia baadhi ya wananchi wakizungumza hapa katika kituo hiki cha daladala cha Mnada Mpya. Wengi wanasema kwamba pamoja na kwamba kituo hiki kimetoa fursa kwa wao kufanya biashara, ukiangalia maafisa usafirishaji wako hapa, mamalisho wako hapa, lakini mabasi hayaingii ndani ya kituo. Hivi ni kwa nini?
Shida ni kubwa, miundombinu. Miundombinu haiko sawa, ina maana ni eneo ambalo halijakaa sawa, lina matuta mengi, mashimo kwa wingi. Kwa hiyo halmashauri hawajatengeneza mipango ya kuweza kuingiza hata hizo gari zinazohitaji kuingia, zinakosa kuingia kwa ajili ya miundombinu ni mibaya au mibovu. Ndicho matajiri wanachokwepa ya kuwa hatuingizi gari, tutaua gari. Gari moja ya springi sasa hivi laki na kitu, 300,000. Sasa je, inapoingia hapa na maana ndani ya upatikanaji wao au ufanyabiashara wao unakuwa ni mgumu kupitia hilo.
Okay, sawa. Hapo awali wakati magari yanaingia, we ni mzoefu hapa pia, upo muda mrefu na wewe ni kiongozi wa hapa. Hali ya biashara ilikuwaje ukilinganisha na sasa hivi? Pilika pilika za hapa ilikuwaje?
Hali ya biashara ilikuwa ni nzuri kwa sababu kipindi hicho kulikuwa kumepigwa kitu kinaitwa flat, unaona, tofauti na sasa ilikuwa ni flat. Hata hivyo ilikuwa ni bado tunaendelea kuomba kwa watu ongezee kidogo angalau magari ili wananchi waweze kuboreshewa maeneo ya kuweza kufanya biashara na wasafiri wawe wengi kwa wingi sana. Sasa wasafiri wanakuwa ni wachache kutokana na hali ambayo tulionayo ni ngumu, ya kuwa mazingira ya hii stendi si salama. Kwa sababu gani? Maana ingekuwa gari tunasema kashata. Sasa hii hali ya eneo lenyewe husika si salama, ina maana miundombinu ni mbovu. Kwa hiyo matajiri wengi wanaamua kutoa magari, hawaingizi, ni japokuwa yanachukua wasafiri hapa, lakini ni bado kuna shida. Wengi wanavumilia, lakini wengi wao hawakubaliani na hali hii. Serikali inawaangusha sana, japokuwa kazi ni ya kwao.
Tukiachilia swala la miundombinu na mabasi kuingia hapa, kuna wakati fulani tulikuja hapa tukaambiwa kwamba kuna changamoto ya kina mama hapa walikuwa wanalalamika kwamba mara wameambiwa waondolewe wapelekwe sokoni kule nyuma, lakini mara wakarudi huku kule wanasema hakuna biashara. Hili nalo limekaaje hapa?
Swala hilo nilipo, lakini ni swala ambalo liko kwenye mipangilio ya serikali. Sasa sisi kama sisi uwezekano wa kumwambia mtu acha wakati serikali kuu imekuja kuzungumza na watu wametamkiwa. Kwa hiyo hili ni lazima wao walifuate, kwa sababu sisi siwezi kutoa mimi mamlaka, jamani fanyeni hivi, wakati ninao kwa muda mrefu, lakini wanapokuja wao ni lazima wawasikilize, labda kuna lolote nao watatoa ili kusudi kuwe kuna msaada. Lakini kikubwa tunachogombania ni kwamba miundombinu ni mibovu, hata kama wanafanya biashara ni bado kuna hali ya uchache.
Mimi mwenyekiti nikushukuru sana.
Mimi ninashukuru pia. Hata hivyo ni bado mwaka huu mwezi wa kwanza wametoa gari zingine, sasa hivi zimebakia za eneo moja ambaye ni halmashauri ndio ilikuja kutoa, ilitangaza kuweza kutoa mabasi ambayo yametolewa yameenda soko jipya lililoko na ni Machinga pale Bairodi. Kwa hiyo zile gari zote zilikuwa ni za hapa. Cha kushangaza ndani ya mkoa mzima hakuna gari zilizotolewa stendi zingine zikapelekwa pale, imetolewa tu hapa zikapelekwa kule. Wakati ule ulikuwa ndo mzunguko kwa wafanyabiashara. Unaona, kwa sababu watu wakiteremka wanapata, imerudisha nyuma kimaendeleo.
Na hii bado inarudisha nyuma pia hali ya biashara.